Bali nafikiri twende mbali zaidi, twende mbali zaidi. Hata kuna baadhi ya watu wanamtukana Sayyida Aisha maarufu. Hawa pia ukizama zaidi katika elimu, kama wana iman, wana tauhid, hawana tajsim, huwezi kuwakufurisha.
Lakini kuna makundi ambayo kwamba yamepotoka kama wale tunaona wale mashia wa London, wale kina Yasirul Habib, Yasirul Khabith, wale ambao kwamba kutwa kucha wakimtukana Saida Aisha radhiallahu anha na mfano wake. Hao wamepotoka bila shaka wala raib. Nahnu nukafiruhum, mashia kama wale sisi tunaokufurisha bila shaka wala raib. Yani mtu aandika kitabu kuthibitisha kwamba Saida Aisha alikuwa ni mwovu, hadha kafirun bila masnawia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya ni majawabu ya kielimu dhidi ya kijana aliyemfanya kunguru kuwa ndio alama yake ya kumuongoza na hatimaye akampitisha kwenye mizoga ya mbwa. Na kijana huyu si mwingine isipokuwa ni yule kijana mropokaji asiyekuwa na adabu aitwaye Shafi ba Salim, hadana Allahu wa iyahu ila alhaqi. Kwa hiyo kijana huyu ndiye ambaye mimi ninamsomea maneno haya ya wasomi. Waman yaj'al alghuraba lahu dalilan yamurru bihi ala jiyafil kilabi. Maneno haya nilimsomea tokea nimeanza kumjibu mwaka jana juu ya porojo zake na uongo wake aliyokuwa akiuleta dhidi ya ahli sunnati wal jamaa as-salafiyun, ambao yeye anawaita mawahabi, na nitaendelea kumsomea maneno haya kwa sababu hivyo ndivyo alivyo. Ni kijana bendera fuata upepo, hana misingi madhubuti ya kumsaidia kutofautisha baina ya haki na batil, bali anafuata kumbo tu. Allah muongoze. Walillahi alhamdu wal minna. Kijana huyu nimeanza kumjibu tokea mwaka jana mpaka hivi leo hajathubutu kuja kujibu na kupinga yale yote ambayo nimeyazungumza kama majawabu dhidi yake. Na wallahi wa billahi wa tallahi hana uwezo wa kufanya hivyo na wala hatoweza. Na kama anaweza basi namkaribisha Shafi ba Salim, kijana bendera fuata upepo, uliyemfanya kunguru kuwa ndio alama yako ya kukuongoza akakupitisha kwenye mizoga ya mbwa. Kama unaweza njoo uweze kujibu yale ambayo kwamba nimeyatoa mimi kama majawabu dhidi yako. Kijana huyu Shafi ba Salim katika siku za karibuni hivi katika channel moja inayojulikana kama Masange TV imeonekana akizungumza kama kawaida yake, akiwashambulia ahli sunnati wal jamaa as-salafiyun.
Tuingize kwamba wale mawahabi naona na wenyewe wamechangia pakubwa sana hilo swala kuonekana kwamba Hao watu ni makafiri, tusiwe kitu kimoja.
Shia ati mawahabi hawajachangia kuchafua Shia peke yake, bali mawahabi wako kuchafua madhehebu zingine isiyokuwa madhehebu yao. Utasikia ukitaja ibadhi makhawarij yao, kitaja sufi ni khurafi. Unajua maana ya khurafi? Unajua kuna watu wengine hawajui khurafi maana, unajua unaona kama jina la Kiarabu, yani kama
Kama kawaida yake, yani watu ambao kwamba ni wabaya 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 katika ulimi wake ni hao anawaita mawahabi.
Haram kusali nyuma ya mujassim, ameeleza hivyo Alimamu Nawawi katika Al-Majmu'. Naam, haram kusali nyuma kwa sababu salatu khalfa batil. Mfano ikiwa Maka swali utalii hotelini kwako, au ukienda pale swali peke yako. Hii ndio fatwa.
Tuseme kumbe katika itikadi ya kwamba hao mawahabi itikadi yao ni mbovu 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 sana.
Unajua,
Na hili amelitoa kwa shekhe wake Hasan bin Ali Saggaf al-Mubtadi', kwa katika maelezo yake katika chaneli hiyo akazungumza akiwa anahojiwa na huyo kijana anaitwa nani, sio anaitwa Ali. Lakini nikiwaangalia hawa vijana Shafi Basalim na huyo mwenzie ambaye anamuhoji maswali, naona kama wote ni vipofu wasiokuwa na macho, ni vipofu ambao kwamba hawaoni. Si huyu ambaye kwamba anafanya kuwa ni shekhe na huyu kijana mwingine mwanafunzi, si mwanafunzi anauliza uliza maswali, wote ni vipofu. Sasa hebu niambie, ikiwa wewe ni kipofu kisha ukamfuata kipofu mwenzio akushike mkono wa kuongoze, anakupeleka wapi? Hilo mtajibu wenyewe sasa. Lakini ukweli ni kwamba hawa vijana hawa wote ni vipofu wasiokuwa na macho, hawajitambui wala hawajielewi. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwasaidia. Inawezekana huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawaongoza katika njia ya sawasawa. Ukiangalia utaona kwamba mashambulizi yao kwa asilimia kubwa, kwa asilimia 99 wanaelekeza kwa hao wanaowaita mawahabi, kwamba mawahabi bwana, mawahabi ndio watu wabaya, mawahabi ndio watu waliopotea. Lakini wallahi wa billahi wa tallahi hawana uwezo abadan wa kuthibitisha upotevu wa mawahabi, hawana uwezo huo. Na kama wana uwezo, mimi nawakaribisha Shafi Basalim, wewe uliyefanywa kuwa ni shekhe, lakini wewe ni bendera kufuata upepo, wallahi huna misingi wewe, wala huwezi kupambana na Ahlus Sunnati wal Jamaa. Na kama waweza na kukaribisha basi, lakini usije ukaingia mitini, usije ukaingia mitini. Katika maelezo ni kwamba huyu kijana Shafi Basalim alikuwa anaonesha kwamba mawahabi ni watu waliopotea zaidi, bali wao ndio wapotevu. Yani alikuwa anajaribu kuwatetea mashia na akafikia kuwatetea viongozi wa Irani, Ali Khamenei na mtangulizi wake Al-Khomeini, akafikia huko kuonesha kwamba hawa ni watu safi kabisa. Ali Khamenei na Al-Khomeini hawa ni Waislamu safi kabisa, mashia ambao wala hawana shida. Yani maelezo yake yanaashiria hilo. Lakini cha ajabu ni kwamba kama nilivyotangulia kusema, hawa vijana wanawashambulia hao wanawaita mawahabi kwamba ni watu waliopotea, ni watu sijui washenzi na kadha na kadha.
Lakini uwezo wa kuthibitisha hayo kwa hoja, ikiwa tutaufungua mjadala, hawana uwezo huo. Kwa hiyo wanakuwa mfano wa baadhi ya wenda wazimu. Sijasema kwamba wao ni wenda wazimu, la, bali huu ni mfano. Yani wanakuwa kama vile baadhi ya wenda wazimu. Kuna mwenda wazimu unaweza kukutana naye, wewe una akili zako timamu kabisa, lakini ukashangaa yeye kichaa anakwambia wewe mwehu. Yani kile kichaa anakinasibisha kwako kwamba wewe ndio kichaa, sio yeye. Sasa ndio kama hawa vijana hawa, yani wana watu walio katika njia ya sawasawa, ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun, ambao wanawaita mawahabi, wao wanadai kwamba eti hao ndio wamepotea, hali ya kuwa sio kweli. Hilo jambo halina ukweli hata siku moja. Haya, sasa mimi nataka nimsaidie kumuonesha huyu kijana huyu mwenye channel ya Masange TV. Nataka nimuoneshe kwamba huyu unayemfanya kuwa ni shekhe, huyu unayemvisha majoho makubwa, hali ya kuwa ni jahili, mtu mjinga. Nataka nikuoneshe hapa kwamba huyu ni kijana ambaye hana maarifa, ni kijana ambaye hana misingi, hata anachokiongea hakielewi, anachokiongea pia hakielewi. Hii ni kuonesha kwamba inaonekana kwamba nyinyi malengo yenu mpo kwa ajili ya kutafuta maslahi ya kidunia, hampo kwa ajili ya dini. Malengo yenu mpo kwa ajili ya kutaka dunia tu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu huyu kijana Shafi Basalim anajaribu kuonesha na kuwatetea mashia, ashiatu rafidha qatalahumullah, awatetea kwamba hao ndio Waislamu safi. Sawa? Yaani anataka kuonesha kwamba mashia ni bora kuliko hao wanaoita mawahabi. Lakini cha ajabu anajigonga katika maelezo yake, yaani kuna mgongano mkubwa kweli kweli, mgongano ambao haupasi kutokea wala kuonekana kwa mtu ambaye anajidai kwamba yeye ana maarifa. Inawezekana mgongano huo hauwezi kutokea hata kwa mtu ambaye ni mjinga, ambaye hakusoma, ikiwa atakuwa yuko makini. Kwa mfano, huyu kijana katika chaneli hiyo hiyo ya Masange TV amezungumza katika chaneli hiyo hiyo, kazungumza maelezo haya dhidi ya Mashia, halafu katika chaneli hiyo hiyo tena akaja akazungumza maneno yanayopingana na yale. Sasa huyu anajitambua kweli? Bila shaka hajitambui. Kwa mfano katika channel hii, katika hiyo channel ya hiyo hiyo ya Masange TV anasema, yani anaonesha kwamba kumtukana Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardaha, kwamba jambo hili ukienda zaidi kwa kina kabisa kielimu, ukienda kielimu, mwenye kufanya hivyo hakufurishwi.
Bali nafikiri twende mbali zaidi, twende mbali zaidi. Hata kuna baadhi ya watu wanamtukana Sayyida Aisha maarufu. Hawa pia ukizama zaidi katika elimu, kama wana iman, wana tauhid, hawana tajsim, huwezi kuwakufurisha.
Haya ni maelezo ambayo aliyatoa kwenye chaneli hiyo hiyo ya Masange TV, kwamba ukizama kwa kina kabisa Ukazama ndani kielimu, basi mwenye kumtukana Bibi Aisha radhiallahu anha hawezi kukufurishwa. Cha ajabu, katika chaneli hiyo hiyo akaja akatoa maelezo mengine ambayo ni kinyume na hayo, akajipinga mwenyewe kuonesha kwamba huyu kijana ni kijana ambaye yupo kwa ajili ya kutafuta maslahi ya kidunia, hayupo kwa ajili ya dini huyu. Sawa? Akatoa maelezo haya, akadai kwamba kuna makundi yamepotoka katika makundi ya Kishia. Mwanzo alikuwa anaonesha kwamba kuwatetea Mashia, lakini akaja akazungumza tena asema kuna makundi yamepotoka katika makundi ya Mashia, wanamtukana Bibi Aisha. Yani kwamba hao Mashia wamepotoka kwa sababu ya kumtukana nani? Ya kumtukana Bibi Aisha. Na akasema Shafi ba Salim huyo akasema hao tunawakufurisha, hao tunajitenga nao, kwa maana hao hawafai, hao ni makafiri kwa sababu ya kumtukana kwao Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha.
Lakini kuna makundi ambayo kwamba yamepotoka kama wale tunaona wale mashia wa London, wale kina Yasirul Habib, Yasirul Khabith, wale ambao kwamba kutwa kucha wakimtukana Saida Aisha radhiallahu anha na mfano wake, hao wamepotoka bila shaka wala raib. Nahnu nukafiruhum, mashia kama wale sisi tunaokufurisha bila shaka wala raib. Yani mtu aandika kitabu kuthibitisha kwamba Saida Aisha alikuwa ni mwovu, hadha kafirun bila mathnawia.
Sasa hebu niambieni, wewe kijana wa Masange TV, wewe unayemhoji huyo unayemfanya kuwa ni shekhe, jiulize sasa, hivi kweli mtu huyu anajitambua? Jiulize, wakati anazungumza haya maelezo yaliyopingana, alikuwa ni yeye au alikuwa ni mtu mwingine? Hapo utaona kwamba kumbe inaonekana nyinyi hamkusudii dini, mnakusudia ushindani na kuitafuta dunia. Kumbe mnafahamu kwamba kumbe kumtukana mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ni ukafiri, mnafahamu hilo. Lakini anajitokeza huyo Shafi ba Salim mara anasema kwamba kumtukana Bibi Aisha, mwenye kumtukana hawezi kukufurishwa, ili watetee Mashia. Mara huyo huyo anasema kwamba wenye kumtukana Bibi Aisha hao ni makafiri. Subhanallah, kwa kweli kuna shida katika akili zenu ikiwa hamtozingatia hapo. Na akafikia sasa kumtetea Khamenei na Al-Khomeini,
Kwa sababu mwajua kwamba yule Shia Yasirul Habib juzi alipokufa Khamenei, Sayyid Ali Khamenei radhiallahu anhu alimlaani na kumtukana, bali kutwa kucha huwatukana kina Khamenei, kina Khomeini na wengine yuwawalani wazi wazi. Sasa hao utaweka katika grupu moja?
Sasa mpaka hapa tumeshapata majawabu kwamba kumbe Shafi ba Salim anajua, anafahamu fika kwamba kuthubutu kumtukana mke wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kumtukana Abubakar, kumtukana Umar, kumtukana Uthman, anafahamu fika kwamba huo ni ukafiri na mwenye kufanya hivyo ni kafiri, analijua hilo, na ndio maana amejigonga katika maelezo yake.
Tunaitakidi sisi kwamba kuna mashia ambao kwamba waliofanya nini, waliopotoka ni makafiri kabisa, kama wale kina Yasir al-Habibi na wengineo ambao kwamba wasema Sayyida Aisha alikuwa ni muovu, sijui Sayyidina Umar ni kafiri, sijui Sayyidina Bakar ni kafiri. Hawa wamepotoka, nahnu natabarra'u minhum. Sisi tunaelewana vizuri sana.
Ameamua kujigonga kwa makusudi, sijui anajua mwenyewe au kwa sababu ya ujinga wake. Sasa kama unafahamu kwamba kumtukana Bibi Aisha radhiallahu anha ni ukafiri na mwenye kufanya hivyo ni kafiri, hujui kwamba Khamenei na Al-Khomeini hawa wanaojaribu kuwatetea, hujui kama wamewatukana masahaba? Hujui kama wamewatukana masahaba, sio? Sasa leo nitakuonesha insha Allahu taala, na si hayo tu, tutakuonesha mambo mengine na maelezo mengine ya Al-Khomeini na Khamenei, maelezo mengine katika itikadi zao za ukafiri, alafu utakuja utujibu insha Allahu taala, utakuja utujibu bwana. Tuanze na Khamenei. Khamenei ameandika kitabu kinachoitwa Al-Khawas wal-Lahadhatu Al-Masiriya, Al-Khawas wal-Lahadhatu Al-Masiriya, ukurasa kwenye kitabu hicho ukirejea ni katika ukurasa wa 58, katika ukurasa wa 58 anasema wa hakadha baqiya alayhi salamu mulaziman libaitihi yuani min al'uzlati walghurbati la nasira lahu siwa Fatima wa baadhi sahaba. Hapa alikuwa anazungumzia kadhia ya nini? Yani kwamba baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwamba Ali alikuwa anashughulika kumuosha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, unaona. Kisha masahaba wakaenda Saqifa kwa ajili ya kumchagua kiongozi. Shaelewana hapo? Kwa anasema na vivyo hivyo alibakia Ali ibn Abi Talib alayhi salam ni mwenye kulazimiana na nyumba yake, yuani min aluzlati walghurbati, akijihisi kutengwa na akijihisi upweke, yani kabaki peke yake. La nasira lahu, akawa hana msaidizi, siwa Fatima, isipokuwa Fatima, wa baadhi sahabati, na baadhi ya masahaba. Waqad takalaba alayhi aljami'u fa asbaha baina alfariqaini, sawa. Na kwa hakika walimgeuka masahaba wote, kwamba walimgeuka Ali bin Abi Talib, na haya ni maelezo ya uongo haya. Walimgeuka masahaba wote, fa asbaha baina alfariqaini, kwa hiyo akajikuta Ali bin Abi Talib yuko baina ya makundi mawili. Al-awwal, kundi la kwanza, mutajahilun lihaqihi, kundi la kwanza la masahaba ni wale waliojitia ujinga, walijifanya hawajui haki yake. Wathani munafiqun hasidun, na kundi la pili la masahaba walikuwa ni wanafiki waliomhusudu Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Ushaona? Kwa hiyo mpaka hapa Khamenei anawatukana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali akaendelea akataja maneno hapo mpaka akafikia hatua akasema, lakinna al-akharina walilasafi shadid istaghallu inshighalahu faqamu bilistilai ala alkhilafati wa sarikatiha. Lakini masahaba wengine kwa masikitiko makubwa walitumia ile fursa ya kule kushughulika kwake Ali bin Abi Talib na kumuosha Mtume, wakasimama kwenda kutawalia, wakasimama kwenda yani kuumiliki ukhalifa wa sarikatiha, na kwenda kuupora na kuiba ukhalifa huo. Sawa. Kwa Kwa hiyo Ali Khamenei anaonesha wazi hapa, anawatukana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba eti Ali bin Abi Talib alijikuta akiwa katikati ya makundi mawili. Kundi la kwanza la masahaba walikuwa ni mutajahilun lihaqihi, walijifanya ujinga wa kutokuijua haki yake, na kundi la pili walikuwa ni wanafiki waliomuhusudu. Sasa mbona wanamtetea Khamenei hali ya kuwa haya ndiyo maneno yake, kama sio unafiki ambao wanaufanya? Subhanallah. Tayib, bali Al-Khumeini, huyo Al-Khumeini ambaye wanamtetea wewe, ana maneno mabaya, ana maneno machafu dhidi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ana maneno machafu dhidi yao, dhidi ya Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha. Ukirejea kwenye kitabu chake Kitabu Tahara juzu ya 3 ukurasa wa 457, amefikia pahala kueleza kwamba Aisha, Talha, Az-Zubair, Muawiya kwamba hawa ni najis kuliko mbwa na nguruwe. Sawa? Katika juzu ya 4, juzu ya 3 hii anasema falau kharaja sultanun ala amiri lmuminin la biunwani tadayuni bal lilmuaradati fi lmulki au gharadin akhar ka'aishata wazubairi wa Talhata wa Muawiyata wa ashbahihim. Anasema lau akitoka sultan, akitoka kiongozi wa kundi fulani juu ya Amiri al-Mu'minin alayhi salam, sio kwa nembo ya dini, bali ni kwa ajili ya muaradha, kwa ajili ya kupinga utawala au kwa ajili ya malengo mengine, ka Aishata, kama vile alivyofanya Aisha, Zubair, Talha, Muawiya na walio mfano wao. Sawa? Akaendelea mpaka akasema wa in kanu akhbatha min alkilabi, ijapokuwa walikuwa ni watu wachafu na watu waovu zaidi kuliko hata mbwa. Ni maelezo ambayo ameyataja Al-Khumeini kwenye kitabu chake Kitabu Tahara, aonesha wazi na kuwatukana wazi wazi Bibi Aisha mke wa Mtume alayhi salatu wassalam na maswahaba hao kina Talha, Zubair, Muawiya kwamba hao ni wachafu zaidi kuliko hata mbwa. Kwa hiyo wewe ulikuwa huyafahamu haya, sio? Mcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Al-Khumeini kwenye kitabu chake chengine amezungumza akiwatukana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi cha kufikia kusema, yani kujitenga, kumkataa Allah tabaraka wa taala. Anasema kwenye kitabu chake Kashful Asrari ukurasa wa 123 mpaka 124, Al-Khumeini huyu anasema innana la na'budu ilahan yuqimu bina'an shamikhan lil'ibadati wal'adalati wattadayyuni thumma yaqumu bihadmihi binafsihi wa yujlisu Yazidan wa Muawiyata wa Uthmana wa siwahum min al'utati fi mawaqi'i al-imarati 'ala an-nas wala yaqumu bitaqriri masiri al-ummati ba'da wafati nabiyhi. Anasema hakika sisi hatumuabudu muabudiwa, hatumuabudu Mungu ambaye anasimamisha jengo imara kabisa kwa ajili ya ibada na uadilifu na dini, kisha akasimama Mungu huyo huyo kulibomoa jengo hilo yeye mwenyewe, na akamketisha Yazidi na Muawiya na Uthman ibn Affan na wasiokuwa wao katika watu waovu kwenye utawala. Kisha asisimame kufanya kuthibitisha masiri ya umma baada ya kufariki mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa maneno haya au hayaeleweki? Yani Al-Khomeini kulingana na vile anavyowachukia masahaba, anamchukia Uthman ibn Affan radhiyallahu anhuma, anafikia hatua kumkataa Allah tabaraka wa taala, kwamba yeye Al-Khomeini na Mashia hawamuabudu Mungu ambaye amemweka Uthman ibn Affan kwenye utawala. Je, Mungu aliyemweka Uthmani kwenye utawala ni nani? Sio Allah tabaraka wa taala? Bila shaka ni Allah subhanahu wa taala. Kwa maana yake Al-Khomeini anamkataa mpaka Allah tabaraka wa taala. Sasa unasemaje au unaoneshaje kwamba Al-Khomeini, Al-Khamenei kwamba ni watu wazuri, watu safi kuliko hao wanaoita mawahabi, kama sio unafiki ambao unaufanya? Allah kuongoze. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.